Naam, ni mwezi Novemba, mwezi ambao unatumika kuchangisha fedha za kufanyia ubunifu, kutoa mafanikio ya utafiti uliofanyika na kusaidia miradi inayowezesha wanaume kuishi maisha ya furaha, afya na maisha marefu kwa kutumia kampeni zinazojulikana kama Movember. Na kwa mwaka huu sehemu kubwa ya kampeni inahusu saratani ya tezi dume. Je, uelewa kuhusu saratani hii unaweza kuleta mabadiliko barani Afrika? David Wafula ametuandalia taarifa zaidi kuhusu saratani ya tezi dume kutoka Nairobi.
Kwa uzoefu tu, wengi wanaona aibu kuzungumzia hali zao. Pengine ni matokeo ya utamaduni au ni swala la maumbile. Nje kidogo ya jiji la Nairobi, nimemtembelea mzee Vincent Ayalo. Hapa nyumbani yuko peke yake, familia yake imesafiri. Hakuweza kusafiri nao kwa sababu ya maradhi ya saratani ya tezi dume. Katika umri wake wa miaka 74, mzee Ayalo ambaye ni mhandisi mstaafu anahisi kukaa kwake kimya kwa muda mrefu kumechangia kudhoofisha hali yake.
I have been suffering because I denied. I didn't believe.
Napata tabu wakati huu kwa sababu nilikataa. Sikutaka kuamini kuwa nina saratani, na ilichukua muda mrefu kabla sijakubali kuwa ninayo na kuanza matibabu. Kama ningelikubali, ningekuwa nimeshapona kitambo. Ingekuwa rahisi kukubali. Nawaambia wanaume waende kupima ili waweze kupunguza makali ya ugonjwa huu mapema.
Wataalam wa magonjwa ya njia ya mkojo wanasema kufanyiwa vipimo mapema na kuchukua hatua mapema kunaweza kupunguza kusambaa kwa saratani ya tezi dume.
Kama ndugu zake, baba yake, uncles, kama uko na hiyo ugonjwa, hiyo kupata yeye kwake hiyo ugonjwa inakuwa inaongezeka kwa mara 2.5. Na kama amekuwa na miaka na ako na shida ama kupitisha makojoo, kuona damu kwa makojoo, hizo kama hizo tunaita risk factors, hizo kama ako nazo pia.
Hofu iliyopo kwa wanaume ni kwamba wanaogopa kujitokeza ukizingatia tezi dume. Hii ni kwa sababu unapata kwamba katika jamii wanafaa kuwa wanaongoza na wamekuwa wakijua kwamba lazima wajikaze kisabuni kama mwanaume. Si wanaume wengi wana ujasiri wa kuzungumzia wazi kuhusu saratani ya tezi dume.
Sana sana wanaume wengi wanajua akipatikana hiyo shida ni kama si mume, ni kama amelemazwa kijinsia na pia kulemazwa kinguvu za kiume.
Na ningefurahia sana pia kama ndugu zangu, my friends, all men around the world, ningewaambia pia waweze kujitokeza kwa sababu ni kitu muhimu sana.
Mzee Ayalo sasa anatumia muda wake mwingi kusoma vitabu vile vinavyohusu saratani ya tezi dume. Ni matumaini kuwa hamasa kama hiyo itatumika kukabiliana na ubabe na utamaduni unaozuia mapambano dhidi ya maradhi ya tezi dume. David Wafula, BBC, Nairobi.
Nam, tulizungumzia swala hili na moja kwa moja tuende kwa Dr. Dominitsa Kombe, bingwa wa magonjwa ya saratani akiwa katika studio zetu za Dar es Salaam. Dr. Kombe anashughulikia masuala ya kuelimisha jamii na kupima saratani katika jamii. Asante sana Dr. Kombe kuweza kuungana nasi. Moja kwa moja niulize, tumesikia taarifa ya David Wafula. Wanaume wanakuwa wanaogopa kuzungumzia swala hili, wanaogopa kwenda kupima kwa sababu wataonekana wadhaifu. Kwa nini?
Ni kweli kabisa, katika utamaduni wa Kiafrika wanaume wanaona shida sana kuongea habari za saratani ya tezi dume kwa mfano, kwa sababu kwanza ni sehemu za siri ambazo zinawafanya waone aibu. Na hasa ni Mwanamke.
Aibu inatoka wapi Dr. Kombe? Ni kwa sababu ya jinsi
Ni utamaduni tu,
ni jinsi vipimo vya tezi dume vinavyofanywa ndio wanaogopa kwamba vinafanywa kwa sababu vinagusa maeneo nyeti.
Hiyo ni mojawapo. Hiyo ni mojawapo, lakini hata hivyo vipimo vingine vya damu sio tatizo. Lakini pale ambapo huyu mtu anagundua kwamba ana tatizo la saratani ya tezi dume, ni kwamba kwa kweli wanaona aibu sana kuendelea na tiba.
Kwa nini?
Sababu
Aibu yake, aibu ni nini? Kwa sababu ni hatari, sio?
Sio hatari pase, ila kwamba anapopata tiba zozote zile, hata tuseme zile sindano na vidonge ama operation, ni kwamba anakuwa impotent, anakuwa hana nguvu za kuendelea tena na kufanya mapenzi, kufanya ngono. Kwa hiyo kidogo inamfanya mwanaume anasema afadhali nife kama mwanaume kuliko nikae nipoteze wanaume wangu.
Kwa hiyo Kwa hiyo akitibiwa nguvu zake nguvu za kiume zinarejea au ndo zinaondoka kabisa?
hicho kitu. Au zinapotea kabisa au zinaondoka kabisa.
Na hakuna
Kwa hiyo akipata ya hakuna jinsi, yani ni kwamba akipata upasuaji ni kwamba ile ni surgical castration. Akipata dawa za sindano na vidonge nayo ni medical castration. Kwa hiyo kote kote inakata, anakosa nguvu, anashindwa. Unakuta unajua tena utamaduni wa Kiafrika, ana mwanamke labda mdogo, anaona hapana.
Lakini Lakini ukiwahi kupima na ukapata tiba, nguvu za kiume zinapotea pia?
Hapana, inategemea sasa ni tiba ipi. Kama amepata upasuaji inawezekana 50-50 akapoteza nguvu. Labda kama amepata ile mionzi ya kuchimbia ile gold seeds kidogo inaweza ikapreserve. Inategemea pia na hatua ya ugonjwa, inategemea na madaktari wanavyofanya. Lakini kwa ujumla wake ni kwamba tezidume mwanaume anapoteza zile nguvu kidogo, na hicho kitu kinamfanya hafurahii kabisa kutibiwa.
Kwa hiyo Dr. Kombe, tuweke nguvu zinapotea kidogo au zinapotea kwa kiasi kikubwa?
Ndivyo inavyokuwa.
Maanake watu watakuwa wanaogopa hata kwenda kupima.
Kwa kiasi kikubwa ni ukweli.
Na sasa mnapofanya kampeni mnawaambia, mnahamasishaje wanaume kujitokeza?
Kwa kiasi kikubwa. Lakini kupima Tunapofanya kampeni ni kwamba kwanza mtu awahi, na akiwa labda amejua kwamba kwenye familia yake kuna mtu mwenye tatizo la saratani ya tezidume, inambidi yeye aanze kufanya uchunguzi miaka 10 kabla ya yule mtu alivyopata saratani yake. Na akigundulika mapema, ndio hivyo nasema atapata tiba ambayo inaweza ika preserve ile function, kwa hiyo akawa vizuri. Lakini mara nyingi sana Watanzania wazee wetu hawa wanakuja wakati imeshakuwa na dalili za magonjwa, hatua zilizoendelea. Kwa hiyo unakuta hata mara nyingine kama huyo babu nimemsikia huko Kenya, bahati mbaya hawezi kutembea, na wanakuja katika hatua hizo 80% na kuzidi. Kwa hiyo inakuwa shida sana kumpa tiba ambayo itamsaidia for sure.
Nashukuru sana Dr. Dominita Kombe, bingwa wa magonjwa ya saratani, ukiwa katika studio zetu za Mikocheni hapa Dar es Salaam. Asante sana. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC London.